Kenya economy ni mbaya mpaka siku hizi agents ni wengi sana kupeleka watu majuu. Mara kuna agents wa Canada, agents wa US, agents wa Germany. Manze mnaenjoy but nawaonanga tu. So agents ni wengi, wanakuambia juu watafutiwa working visa, student visa requirements. Alafu hata hizo requirements ukiangalia hazi make sense. Unaambiwa utapelekwa Germany, hauna certificate ya language. Huku Germany unakafanya nini? Hata kazi ya kuosha wazee lazima ujue language ya Germany. Kwenda Canada lazima bado ujue Canada si rahisi kwenda, ni ngumu sana. So before uende uapply visa, ujue ni ya job, ni working visa ama ni visit visa. Umeelewana? The first thing. So most wa nini, watu udanganywa. Ukienda hapo unapeana pesa mingi, unaomba lete 400,000 tukaangalie visa, alafu wewe ile pesa ingine tuseme 200 ama 100,000 tupatia baadaye. Kitu kwanza faa kufikirie ni visit visa ama ni working visa. Hapo ndio wasee hamuelewanangi. And then kuna conmen wengi sana wa kudanganya watu. Unaambiwa sijui oh, tutafanya hivi na hivi. First step. First step. Any agent anakuambia atakupeleka Germany, US, Canada, hivi na wapi na wapi. First thing akikwambia the process will take too long. Around 1 year, 6 months, juu nini nini hapo 6 months plus. Red flag. Huyo ni conman. Mwingine anakuambia oh, hufai kwenda embassy, leta tu passport yako. Another red flag. Nitakueleza ni kwa nini. Before you go to any country, lazima tena hata kama ni UK, kuna test unafanya ya English. Kama ni Germany unafanya language. Kama ni Canada, lazima ujue steps by steps. So uje na tu kuishi Germany ama UK ama wapi, hujapitia exam zao. Hiyo ni working visa. Visit visa, you can Google anywhere, like enda kwa internet, angalia visit visa requirement nini na nini. You can do it by yourself. You don't need anyone. Hapa kuna maji mingi, hata nipite hapa. Hey, maji ni mingi. Nishapita. So visit visa, you don't need anyone kusaidia kufanya ni juu kujaza nini na nini. You don't need anyone. Just Google, kaa chini, enda to their website. Kama ni Canada, kama ni US, kama ni Germany, go to their website, angalia requirements, documents. Jifanyie mwenyewe. You'll get a visit visa. Wewe mwenyewe enda tu huko embassy, jiongelelee, utapata visa yako. Kama ni Gulf, Dubai, Saudi, lipa agent. Hiyo lipa agent. You don't go to the embassy. You apply online, anaweza kufanyia upuzi yote. But kama ni UK wapi na wapi, lazima uende wapi? Embassy mwenyewe, ubook appointment mwenyewe, ujibu maswali mwenyewe. So usidanganywe na msee ati oh, leave your passport here. Ukishaacha tutakuangalia visa. Niko hapo kwa tunnel tena, lazima tena nikate and then tuendelee. So embassy kama hizo lazima ukuwe present wewe mwenyewe. Unajipeleka, unauliza maswali, unasema unataka visit visa for how long, kuna insurance yako, vitu ndogo ndogo kama hizo. Working visa, you can go to agent akusaidia, but don't pay them juu ya visa, pay them kukusaidia. Pesa kidogo sana, like anaweza kucoach maswali, requirements na kuangalia kitu kama hiyo, and then wewe ujibookie mwenyewe interview, uende pale embassy, uambie unataka kwenda kufanya kazi kuna hii na hii, and then unapatiwa. Kama ni Gulf, enda kwa agent. Hiyo you don't need ati kwenda embassy. Alafu ile kitu mimi najuanga, the right agent ni mtu ashaipeleka familia yao wako UK, US, Canada, wapi na wapi. Unaenda mahali unapata msee anakuambia atakupeleka Canada na bro yake ni makanga, bro yake ni magera, anasimamishanga magari kwa barabara. Mbona achukue bro yake na amefika form 4 na kila kitu, ampeleke huko US ama Canada ama ampeleke place fulani? Unapata mtu ni mzee anakuambia anataka kupeleka UK, yeye ni agent na watoto wake bado wanasuffer Kenya. Wewe mwenyewe huwezi kaa chini ufikirie watoto wake wanasuffer, wewe atakusaidiaje? So unapata wewe ni conman. And then kuna wasee tu wameweka tu ofisi tao tukon tu watu. Wewe unaenda hapo passport yako na kila kitu, you are desperate, you want to go outside the country, unawapatia kila kitu and then wanakuambia the process will take like 6 months. Wewe mwenyewe unafurahia, unaenda nyumbani, unasema bas, after 6 months mimi naenda. My friend, utasuffer.
You'll go there, akudanganye, bring your documents and everything. Ukishaleta kila kitu, and then anakuambia process will take like one year. My friend, after one year, if you go there, utapata ofisi ilisha move. Ofisi hata hawananga nini hiyo website, hawana anything. Watu wako tu viti na kameza amekuwekea hapo, anakuambia sasa sisi ndio legit agents. Sasa ukienda hapo unapata walimove kitambo, wakaenda wakafunga virago, pesa yako imekunywa maji. So imagine mko karibu wasee karibu 60 na kila msee ametoa karibu 400,000. Huyu msee ako na pesa mingi aje? Huyu msee amejenga pesa mzuri. Wewe na dream yako ya Canada inaisha hivyo, na yeye na pesa yake anaingiza pesa mingi, and then unapata unaanza kublame wasee bure, oh, hukuniambia nini na nini, story mingi. As I always tell you, mimi nakuanga hapa kuwachanua. Anything naona ni ya uongo nawaambia. So msidanganywe na wasee, mtapelekwa majuu. Huwezi pelekwa majuu na msee. Vitu zingine just Google, you can. Wasee wengi kwa majuu walifanya wao wenyewe, like they went to the embassy wenyewe, waka apply hizo manini kwa website yao wenyewe, wakalipa pesa yao wenyewe. Mnaniona? So hiyo ni hustle. Wasee ni walijua Kenya wako desperate, so wanamuanga they would rather wakuharibie maisha yako, pesa yako kidogo wachukue, alafu ubaki ukiteseka. So mkuwe wajanja. So when you get the right agents, jaribu ku Google about them. Angalia kwa Google, enda kwa review, but review you can buy them. Like naweza fungua ofisi nikwambie mi hupeleka watu majuu, and then I pay people like my friends, and then they go up for review like, hey, this guy is legit. Eh? Hata mi sahi niko Germany, huyu mtu ni mzuri, you can check me out on my Facebook, Instagram, nini na nini, kumbe ni uongo. So make sure you Google them, uone is the company legit, is it registered by the nini, the government. So usidanganywe na wasee hapo nje, wanakuanga wengi, alafu saizi wako wengi like in Nairobi. Ukienda pale KICC utupe mawe, itaanguka kwa ofisi ya mtu mwenye ni agent wa kupeleka watu majuu. Ofisi ni mingi Nairobi ya kudanganya watu, tunakupeleka nini, we kuja tu, sisi tutakusort. Na mtu unaenda hapo unalipa, unasema mimi nimefika form 4, nimefanya sijui diploma in what and what, so nataka job, nakwambia basi utapata, and then anakupatia visa. Wewe mwenyewe hujui ni visit visa, unapatiwa 3 months, kumbe ni visit visa. Wewe unaenda ku apply, anakuambia ah, sasa uko na visa yako, wewe ushapata. Agent nini ashakuondokea yeye, mmeshamalizana, pesa yako ushalipa, wewe uende kama ni Canada, kama ni US, ujisort. Tena kujisort inakuanga blunder. Si nawaambianga lazima usumbuke, utafute lawyer ndo utoke kwa hiyo asylum ndo, and then again to change your visa from visit visa to working visa inakuanga very tricky sana. So wasee udanganyanga wasee hivyo. So mnajipanga, una Google kwanza, unaangalia, enda kwanza kwa internet Google, jaribu by yourself first, unyimwe, hata try mara mbili tatu, unyimwe we mwenyewe, like ume Google, umeenda hapo, umetafuta kila kitu we mwenyewe, umeprint, umejaza, umeenda embassy, umeuliza maswali, umeblunder, repeat again and again and again until ile siku utapata. So msidanganywe, mchanuke. So I'll see you in the next one. Make sure you subscribe, comment below, and see you on the next one.